Almu'minu fatinun, muislamu ni mwerevu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yuldaghu al-mu'minu min juhrin wahidin marratayn. Imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema la yuldaghu almu'minu, hagongwi Muislamu kugongwa na mdudu mwenye sumu kali kama vile nyoka au nini. La yuldaghu almu'min, hagongwi Muislamu min juhrin wahidin, kutoka katika shimo moja, marrataini, mara mbili. Hagongwi na nyoka mara mbili Muislamu. Muislamu hagongwi kwenye shimo moja mara mbili. Alipita pale akagongwa na nyoka, pup, alafu pale pale akasema tena pup, akagongwa tena mara pili. Huyo atakuwa ni jahili, sio fatin. Tarudi tena pale pale mara ya tatu, sio sifa Muislamu hiyo. Na ana maana anayomaanisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuja katika riwaya na ametaja ya Imam an-Nawawi kisa kilichompelekea akasema maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri, katika mateka aliyowakamata ni mshairi mmoja aliyekuwa akitumiwa na jeshi la makafiri, anaitwa Abu Azza. Abu Azza, ain z na t marbuta, Abu Azza kunia yake ni mshairi Abu Azza shair. Alimkamata katika mateka wale wa Badri, vita vya Badri. Akamuomba Bwana Mtume, nisamehe, nifanyie ihsani, akalalamika na kadha, akamuomba amwache huru. Mtume akakubali, akamwacha huru. Lakini alimpa makubaliano, alikubaliana naye masharti. Siku nyingine usitunge mashairi kuhimiza vita dhidi yetu, sawa? Sababu mashairi hao walikuwa wakitumiwa kwenye vita kupandisha mori kwa mujahidini kabla mapambano kuanza. Toka mshairi huko anazungumza mashairi yake, kama ni matusi, kutukana upande huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwamrisha Hassan bin Thabit, wajibu Hassan, na shairi linatungwa pale pale walipokuwa na vipaji pale pale. Akasema hili wanasikiliza mpaka mwisho, anajibu na yeye. Hiki ni kipaji maalum Allah wapa watakao katika waja wake, na ni fani pia ambao watu husomea. Kwa hiyo akamwambia sirudie, sawa sawa. Kisha katika vita vya Uhud akaja akamkamata tena, kwamba alikuja tena kwenye Uhud, akataka kumwomba tena kama vile bwana nisamehe, niachie Muhammad, wewe mtu mzuri, kadha kadha kadha. Mtume akasema la yuldaghu almu'min min juhrin wahidin marratayn, Muislamu mwerevu hagongwi kutoka kwenye shimo moja mara mbili. Kama ulinifanya kule, hapa umefeli. Akamwamrisha masahaba wamkate shingo yake, akauawa Abu Azza. Na maana yake, lafzi yake ukiona hii hadithi kwa lafzi ilivyokuja kama vile ni khabar, Mtume anahabarisha Muislamu hagongwi kwenye shimo moja mara mbili, lakini maana yake anaamrisha, anawaamrisha Waislamu wazinduke. Anasema al-Imam al-Khattabi, liyakun al-mu'minu hazima hadira, Muislam awe ni mtu hazim, si mtu maskhara maskhara, awe hazim hadira, ni mtu wa kutahadhari muda wote. La yu'ta min nahiyati al-ghafla fayakhda maratan ba'da ukhra, fayukhda maratan ba'da ukhra, asije watu wakamjilia katika njia ya kughafilika ghafilika, watu wakapigisha mambo yao kwake yeye, wakamdhuru, wakafanya kadha, mara baada ya nyingine wakawa wanamfanya fanya hivyo tu, akawa yuko yupo tu Muislamu. Sio sifa ya Uislamu wa kweli. Waislamu waelewe.
Si watu kukamatwa kamatwa na kuingizwa jela na kuuawa na kufanya kadha. Kama kuna jambo lilipelekea wakafanya hivyo, Waislamu wazinduke, wazinduke, waachane na mambo mabaya. Sio kwamba kauawa fulani mwingine kauawa kwa hoja feki ambazo kwamba watu wanasimamia wakinasibisha na dini, wala haziko hivyo, ikapelekea kwamba Uislamu uonekane ni mdhaifu, ukatukanwa kupitia matendo ya baadhi ya watu. Sivyo alivyo Muislamu. Muislamu ni mwerevu, ni mtu fatin. Haya ni katika mambo ya kidini, awe mwerevu katika hayo, sio mambo ya kidunia. Haya anasema al-Imam al-Khattabi rahmatullahi ta'ala alayhi. Waqad yakunu dhalika fi amri ad-din, huenda amri hiyo anaamrishwa awe mtu imara fatin kwenye mambo ya dini, asipelekwe pelekwe, ameshaingizwa kwenye harakati bila kujijua, basi wasije Hizbu Tahariri wakamteka, awe fatin. Alikuwa kwenye maandamano huko hajijui, anaambiwa jihad, watu wanamdanganya, wanamwambia maandamano jihad. Wakaja watu wengine wakamtoa wakamwingiza kwenye firqa fulani mbovu. Awe fatin, kama alishaharibu basi awe makini katika upande wa dini yake, si mtu wa kupelekwa pelekwa bendera, upepo unakwenda mashariki yuko nao, upepo unakwenda magharibi yuko nao. La, mtu fatin naangalia kitabu cha Mola wake kinasemaje, mtume wake anasemaje. Anakuja mtu na jambo lake, hebu tulipime kwanza kwenye mizani ya kisheria. Je, jambo hilo lipo kwenye Qur'ani? Lipo, nipe Qur'ani nionyeshe. Lipo kwenye Sunna? Lipo, nionyeshe. Baada ya kuona, je, masahaba walifanya vipi hapo? Wajua, nenda, mimi ni mtu fatin. Katafuta wengine wenye shaka na dini yao, sio mimi. Kama alivyosema Imam Malik, anakuja jamaa mmoja kwa Imam Malik anaomba mjadala, nataka mjadala na wewe kwenye dini, nataka mjadala nikikushinda au ukinishinda nitakufuata, ukinishinda wewe kihoja itabidi unifuate. Akamwambia nenda katafute mtu mwenye mashaka kama wewe, mimi ala bayinatin min dini, nipo katika ubainifu wa dini yangu, sina mashaka kama wewe, toka. Nikikushinda utanifuata, wewe una mashaka na dini yako. Idhhab ila shakin mithlik, nenda kwa mwenye mashaka kama wewe, sio mimi. Huyo ndio mtu fatin.